Mimi naitwa Nuru Okanga na mimi nataka nishukuru wale wazungu kwa kufanya kazi mzuri kuchagua Momanyi. Hiyo ni kuonyesha uzalendo. Sisi kama Wakenya tunaunga mkono hiyo demokrasi yenu ambayo mliamua huyo Momanyi akuwe sijui ni MP wa huko ama women rep, ni mbunge wa huko. Sisi tunaunga mkono na sisi kama wa Kenya pia tuangalie ile demokrasi ya wazungu wako nayo, tutumie hiyo demokrasi, kwa sababu kule Europe demokrasi imekomaa, wakiamua ni fulani anakuwa ni fulani, lakini hapa Kenya tuko na mchezo ingine yenye tujaielewa kwa politics inakaa namna gani. Mr. Speaker, hapo nitatoka, nitaingia kwa hii mada ya mambo ya KRA. Sisi tunajua hii Kenya, wale watu ambao wanakula pesa ya free, wale watu ambao wanaumiza wa Kenya ni hao watu wa KRA.
Eyawa.
Kuna wadozi ambao wamekaa hapo KRA kunyanyasa wengine. Kuna watu wamekaa hapo KRA kwa sababu wamejulikana na watu wengine. Kuna matajiri wengine hapa Kenya hawatozi ushuru, magari zao zinatolewa nje zinakuja hapa Kenya bure, hawalipi tax.
Na sini Wakikuyu
Unajua nani kama uko na evidence?
kama huyu
So Mr. Speaker, mambo ya wale wadosi ambao wamekalia KRA kufinya biashara ya watu wengine, sisi wa Kenya hatutakubali hata sekunde moja.
na Mudavadi.
Na on Monday,
Kwanza Mudavadi
Wewe.
Mr. Speaker, on Monday tunaweza fanya maandamano, wale watu ambao wako KRA waende nyumbani wote.
Eyawa.
Saa hii tunataka new management kwa hiyo KRA. Wanakaa mahali kwa sababu ni mabwenyenye, hao ndio wanasukuma Ruto tupandishe tax, tupandishe tax, na hakuna kazi Kenya. Tunataka Ruto, kama wewe pia unaungana na hao watu, hata wewe tutakuungania uende nyumbani, kwa sababu wewe umefanya hii Kenya tuko na shida kubwa. Ruto, wewe Ruto umefanya hii Kenya.
Ambia Mudavadi si Ruto.
So Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tuelezane ukweli.
Mudavadi ako hapa.
Nikimalizia, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga leo ako Addis Ababa live, na sisi hatujui ataongea nini, tunangojea.
Eyawa.
And Mr. Speaker, mambo ya Wakikuyu kuweka mkutano, hiyo ni democracy. Pia Waluhya tuweke yetu, Wakamba waweke yao, kwa sababu hao wanataka kuongea mambo ya nyumba yao, na kama huwezi jipanga saa hii, Ruto si mtu rahisi.
Eyawa.
Wakikuyu wameanza kujipanga. Naambia Eugene Wamalwa, wewe Eugene Wamalwa, wacha kutembea na Kalonzo na Western na hujapanga. Mimi nataka upange Western in 2027. Pentagon inakuja, Ruto lazima aende nyumbani, apende asipende, alie asilie.
Correct. Hapo. Azege.
Mwisho, Mr. Speaker, 2027 nataka kuambia Gen Z, tukishapiga kura tujue Ruto amelala wapi, twende tusurround boma yake, asitoke ndani.
Eyawa. Yes.
Watangaze president ndiye atoke ndani, na wakitangaza yeye hawezi toka, tunamfungia mpaka tunapea namba 2.
Eyawa.
Hiyo sio tafadhali. Na Mr. Speaker, nisema hapa jana na ninarudia, matajiri mlonji kampeni yenu kule Runda na Karen na Lavington.
Eyawa.
Sisi maskini tuna lonji yetu kwa kijiji.
Eyawa.
Msikuja huko kijiji kucheza na akili yetu. Saa hii tunakula sukuma, nyinyi mnakula nyama, ati mkigonjeka mnaenda private hospital, mkikufa mnapelekwa Lee mochari, ati sisi tunapelekwa mochari zenye watu wananuka.
Seti mochari.
Yaani Mr.
Seti mochari.
Speaker, hawa matajiri wametenga mochari pia, wametengea masikini mochari, matajiri mochari, masikini hospitali, matajiri hospitali. Raundi hii nyinyi, raundi hii nyinyi. Kwanza naomba mahali Ruto anatibiwa kila siku, ile siku ugonjwa imezidi, Yule daktari anakutibu akuwe pia yeye amekufa.
Ni kesho bro.
Ningependelea kuongelea story ya Gema hiyo Sunday. Na ningesema hiyo story ya Gema kwa hiyo mkutano wanaenda kuongelea mambo ya leadership yao. Ningewaambia kwamba wasijaribu kuguza Raila. Sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tuko nyuma yake, na wakijaribu kuchafua jina ya Raila tuta
Raia. Endelea.
Ni mada, ako kwa mada.
Endelea.
niko kwa mada.
Ako kwa mada.
Wewe endelea. Iko sawa.
Hiyo iko kwa mada.
Eh, ongea, iko sawa.
Wacha ongee wewe. Na order, order, order.
Ako kwa mada.
Hiyo si mada, mada si Raila.
Uko sawa? Uko sawa, ongea.
Nawaambia watu
Alau watu wa media pia waache kuinterfere na watu.
kuwekolo watu. Media ni nani?
Mimi mwenyewe ndio na control. Wewe tulia, ongea.
Yes.
Naambia watu wa Gema community plus Uhuru Kenyatta, mmejaribu, mmechafua jina ya Raila, kiti ya mjai mpea.
Haya, sawa.
Asante.
Order, order.
We. Order, order, order. Huyu jamaa kuna freedom ya kuongea.
Yes.
Time yake anamaliza.
Amepewa time.
Kwa nini mnamsumbua?
Acha amalize, acha amalize. Acha amalize.
Kesho hiyo mkutano yenu mkijaribu kuchafua jina Raila,
Nur, Nur, Nur. Peeni huyu jamaa nafasi venye wewe pia unapewa nafasi.
Hata wewe ndio una hekoni sana kwa hii bunge kama hujui.
Ongea, maliza 1 minute.
mkijaribu kuchafua jina Raila kwa hiyo mkutano yenu, tutakuja kama Wajaluo na mamawe na tutawatoa kwa hiyo mkutano yenu.
Hiyo ni kali.
Ita haki. Sasa ile kitu mimi nasema hivi, sisi kama watu wa baba Raila Amolo Odinga, sisi ni mastrong yenye tumesema Raila apatiwe heshima yake, na Raila sasa ile vile ameshakuja amerudi katika taifa la Kenya, sisi tunasema hivi,
Hiyo ni mada gani?
lazima Raila apatiwe heshima, na Raila vile anaenda kusimama AU, unaona. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hii mambo ati tunakuja kuongea kwa Raila vibaya each and every
Huyu hata hajui mada.
Stick to the mada bwana.
time, unaona, each and
Ongea mada.
Si mada bwana.
every time. Hiyo
Hiyo sio mada bro.
kwani
Hiyo sio.
Si mada, speaker.
Mr. Speaker, chukua wenye walikuwa hapo. Wewe unachukua.
Mama
Angalia kamera.
Ruto kama mwenzake nchi ana imani. Sababu wewe wacha kuleta hao watu wa kelele hapo. Hao sababu hao wazuna kazi jamaa kwenda nyumbani ni sasa. Kwa sababu Wakenya wote kwa wanatoa tax na hata si hakuna mahali naenda, hakuna kitu nafanya. Hao wote nyumbani. Akiwa pamoja na ile sio wao nyumbani. Mama na Raila Odinga. Nataka Raila mama na watu wa Kikuyu. Hao Kikuyu wanaweka mkutano ni yetu hao. Hao mkutano hao watu wa Mount Kenya hao. Nataka kujua hadi tukae Wakenya wote tujue ili wamepanga kama ni mkutano wa Tanzania Wakenya wote ama ni Mount Kenya peke yao. Hiyo ndio mada yangu, hiyo ndio mada yangu kwa asante Spika kwa kutupatia nafasi.
Asante, asante.